Na uhimidiwe Baba Mungu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye kwa ratiba za mbingu ilikupendeza wakati wa uumbaji wa ulimwengu huu kumuunganisha mtu mume na mtu mke kuwa kitu kimoja. Jina lako na lihimidiwe. Hatua tutakayokwenda tangu sasa na hata mwisho, ndivyo tuombavyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Kwaya, karibuni.
Tumekusanyika hapa leo kuishuhudia ndoa ya wapendwa hawa wawili waunganapo, wametimiza agizo lake Mungu kuacha baba na mama, wamekuwa mwili mmoja, twaombea baraka kwa Mungu. Tumekusanyika hapa leo kuishuhudia ndoa ya wapendwa
Jerusalem Choir, Mungu awabariki. Na kwa namna ya pekee ni pende tu kutoa utambulisho kwa ufupi. Anaitwa Pastor George Mazigo. Muda sio mrefu atasimama ili kuzungumza na kusanyiko hili na kuendesha tukio hili la ndoa. Lakini mzee aliyetupatia ombi la ufunguzi ni mzee wa kanisa hili pia, anaitwa Mzee Baraka Zikatimu. Na kwa ufupi tu nipende kutambua uwepo wa wageni mbalimbali. Nianze na wageni wa upande wa bibi harusi, mahala walipoketi wapunge tu mkono ili kutambua uwepo wao. Asante sana, Mungu awabariki. Wageni upande wa bwana harusi, kama wapo mahala walipoketi wapunge tu mkono ili tutambue uwepo wao. Karibuni sana, Mungu awabariki. Na baada ya utambulisho huo mfupi, basi utambulisho mwingine wa pekee atautoa mchungaji atakapokuwa amesimama moja, na mara baada ya wimbo huo itakuwa ni zamu ya mchungaji wa mtaa kusimama kutupatia neno, lakini pia kuendelea na huduma ya ndoa iliyoko mbele yetu.
Hongereni kwa kuzishinda changamoto za ujana, mmekuwa mwili mmoja, utukufu kwa Mungu. Hongereni kwa kuzishinda changamoto za ujana, mmekuwa mwili mmoja, utukufu kwa Mungu. Wapo wengi waliotenda mema, lakini Rusi kawazidi wote. Vijana walitenda mema, Godfrey kawazidi wote. Wapo wengi waliotenda mema, lakini Rusi kawazidi wote. Vijana walitenda mema, Godfrey kawazidi wote. Maneno manne muhimu yadumu vinywani mwenu: samahani, pole, asante, pia nakupenda. Maneno manne muhimu yadumu vinywani mwenu: samahani, pole, asante, pia nakupenda. Wapo wengi waliotenda mema, lakini Rusi kawazidi wote. Vijana walitenda mema, Godfrey kawazidi wote. Wapo wengi waliotenda mema, lakini Rusi kawazidi wote. Vijana walitenda mema, Godfrey kawazidi wote. Twawaombea mibaraka, mkazidi kutenda yalo mema, Mungu akiwa kiongozi wenu, na mibaraka tele tele ifurike daima milele. Mkazidi kutenda yalo mema, Mungu akiwa kiongozi wenu, na mibaraka tele tele ifurike daima milele. Mkazidi kutenda yalo mema, Mungu akiwa kiongozi wenu, na mibaraka tele tele ifurike daima.
Wenye sherehe wako tayari kuendelea na ratiba zingine. Mimi ninapenda mnisikilize tu kwa muda mfupi sana, na kabla sijaingia katika huduma ya kurasimisha ndoa, ninaomba niwapitishe. Anahubiri, mimi naona lilishaisha. Waimbaji wamehubiri. Hello. Waimbaji wamefanya nini? Wamehubiri. Kwa hiyo kama waimbaji wamehubiri, wamemsaidia mchungaji katika kipengele cha kuhubiri, mimi nitafanya sehemu ambayo hawakufanya, ambayo ni kurasimisha ndoa. Sasa wamehubirije? Nikianza na kwaya ya kanisa ile Jerusalem, beti lao la kwanza waliwaasa au walituasa sisi ambao tumekuja katika ibada ya leo, wakasema, wakatukumbusha agizo la Mungu la kuunganika watu wawili, mume na mke, kuwa mwili mmoja. Na hapa nilikuwa nikiwafuatilia nikaona wametusomea mafungu mawili ndani ya Biblia. Wametusomea Mwanzo 2 fungu la 24 na wakatusomea Waefeso 5 fungu la 31. Kwa hiyo ukiyasoma hayo mafungu yanatukumbusha ya kwamba mume na mke wanapounganishwa wanaachana na wazazi wao, wanaambatana na kuwa mwili. Hiyo ni pointi ya msingi ambayo waimbaji wamehubiri kupitia wimbo. Alafu wakaja kwenye chorus wakatukumbusha kwamba kitu kinachounganisha hawa watu wawili, mume na mke, ni upendo. Anasema upendo ndio uliowavuta, ndio waunganishe, upendo. Alafu humo ndani wakazungumza habari ya heshima na utii, upendo. Sasa hii habari ya upendo imezungumzwa mara nyingi kwenye Biblia, lakini mimi nitaikazia kwa kuleta dondoo kutoka kwenye roho ya unabii. Upendo unaunganishaje watu? Je, usipokuwepo kweli panaweza kuwa na mwili mmoja? Kwa hiyo hilo lenyewe nitalikazia kama sehemu ya kujazia kile kilichoimbwa na waimbaji. Beti la pili wakatusomea fungu Mwanzo 2 fungu la 18, alafu na Waefeso 6 fungu la kwanza. Beti hilo lilikuwa lina mambo mawili. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaonesha kwamba Mungu aliona sio vyema mwanaume akae peke yake, na hiyo imeandikwa Mwanzo 2 fungu la 18. Kwa hiyo ikabidi Mungu amfanyie msaidizi. Alafu wakaenda mbali wakamshauri kwenye hilo hilo beti, wakamshauri mke wakasema anao wajibu wa kumtii mmeo, na ili wakasoma fungu wa Efeso 6 fungu la kwanza. Sasa kuna kitu tu ambacho sasa hawakusema, huyu mwanaume yeye ana wajibu gani kwa mke? Wao walisukuma tu kusema. Mlisema? Sasa wanajitetea. Haya. Ndio linaanza. Basi kama walisema, maana mimi sikusikia. Walikuwa wakisomea fungu limeandikwa katika Biblia, kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 25. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesikia tu wagusa tu utii. Kwa hiyo kumbe wametusomea hayo mafungu, na kwa sababu yameshasomwa mimi sitaki kuyarudia. Ndio maana ninakazia mahubiri yaliyotolewa kwa njia ya nyimbo ili nifanye sehemu ambayo hawakufanya. Kwa hiyo utaona wimbo wao walitukumbusha agizo la Mungu. Kumbe swala la kuunganika mume na mke ni swala ambalo Mungu ameisha, ili nitaleta rejea fulani. Na wakazungumza habari ya heshima na utii, na wakaelekeza kwamba mwanaume ana wajibu wa kupenda mke wake na mwanamke ana wajibu wa kutii mume wake, na hayo wameyaimba, na ndivyo ilivyo. Mungu na wabariki. Alafu yameongezeka. Baadaye Mungu atawabariki, mtapata watoto, wanataka ada, wanataka mavazi, wanataka nini.
Sasa hayo yote yanahitaji maandalizi ya mtu ambaye akili yake imetulia katika Bwana. Mtunzi wake bado yuko kwenye kundi fulani. Sasa na yeye anatamani siku moja afanye nini? Mimi sijasema ashinde changamoto za ujana. Wakaenda mbali, sijui mtunzi wake. Kwa hiyo mimi ninasema tu msije mkatoka na message ambayo sio. Na kazia ujumbe ambao tumeshahubiriwa. Sitaki kutengeneza ubiri juu ya ubiri. Wakaenda mbali kwa sababu wanapongeza, wakatueleza ya kwamba wanawaasa ninyi maharusi. Wanasema haya maneno manne yasitoke kwenye kinywa chenu. Kuna neno linaitwa samahani, kuna neno linaitwa pole, halafu kuna asante na nini na kupenda. Haya nayo nikasema nitakuja niajazie kwa kitu fulani. Mungu umepata yote. Kwa hiyo hawa wametakia baraka kubwa. Sasa nikaona haya mahubiri yanatosha kwa sababu wamesoma mafungu, wamesoma roho ya unabii, na wangekuwa tu wameimba vitu ambavyo havipatani na neno, ningeanza kuhubiri. Kwa hiyo ningetoa kichwa cha somo alafu nikaanza kuhubiri. Wamesoma wapi? Nikirejea katika kwaya ya kanisa, walisema kinachowaunganisha hawa watu mume na mke kuwa mwili mmoja ni upendo. Sasa mimi nitakazia tu huu upendo. Upendo ni sawa na mmea uliopandwa mbinguni, nao ni lazima utunzwe na kulishwa. Hiki ni kitabu kinaitwa Adventist Home ukurasa wa 50. Na ni namna gani sasa ya kufanya hiki kilichowaunganisha, huu upendo uzidi kuwepo katika nyumba yenu? Ni namna gani? Maana wamesema upendo uwaunganishe. Sasa mimi nataka niongezee hiki kitu kinachoitwa upendo, ni namna gani ya kufanya kiendelee kuwepo katika familia yenu mliounganishwa kuwa mwili mmoja. Hapa ndipo linataka. Alafu kuna kitabu kinaitwa hilo hilo wazo utalikuta, kitabu kinaitwa Adventist Home, ni ukurasa wa 105 mpaka 106. Anaeleza namna ya kufanya hiki ambacho waimbaji wametukumbusha kinawaunganisha kiendelee kukaa katika nyumba. Anasema hivi, namna ya kufanya upendo wenu uwe wa kina na kuimarika, mfanyeni Kristo kuwa wa kwanza na wa mwisho katika kila kitu. Mtazameni yeye siku zote, ndipo upendo wenu kwake utazidi kuwa wa kina na nguvu unapoletwa kupimwa kwa maonjo. Na kadiri upendo wenu kwake unavyozidi kuongezeka, ndivyo upendo wenu kila mmoja kwa mwenzake utakavyokuwa wa kina na nguvu. Anasema upendo hauletwi kwa kuamrishwa, ikiwemo na baraka ya nyumba yenu kuwa mbingu ndogo. Mungu na wabariki katika jina lake Yesu Kristo, amina. Sasa tunaingia katika hatua ya kurasimisha ndoa. Hatua ya kurasimisha ndoa ni hatua pia ya sababu. Sasa hawa tulionao wao wametimiza vigezo vyote vya kisheria. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wa kikanisa na wa kisheria katika hatua ya kurasimisha ndoa yao. Kwa kusema hayo, ni waombe washera. Sasa niwaombe mni jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa uwepo wake, kwa muujiza wake wa kwanza aliyofanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa sana zaidi na mitume. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Mmewaona?
Hapo kuna Godfrey na kuna Ruth. Na ikiwa kuna mtu ana sababu ya kisheria ambayo anataka asikilizwe, watu hao wasifungiwe ndoa, hanyoshe mkono ili apatiwe nafasi ya kusikilizwa. Kwa lugha nyingine, ana kipingamizi. Wazee wa kanisa na maafisa wote wa kanisa mlioko humu, msimame, tazame kama kuna mkono mahali fulani, tusikilize, japo muda ulishapita. Je, kuna mahali umeona mkono? Lo, hakuna. Geukeni. Kwa hiyo jamii imewabariki, hamna deni katika masuala ya ndoa katika jamii. Kwa hiyo jamii imewabariki. Naona bwana harusi mpaka anameza mate sana. Zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika ya kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Sasa nitakuomba bwana harusi utarudia maneno haya kama unakubaliana nayo. Na haya maneno ni maneno ya kisheria. Hata kwenye miongozo ya urasimishaji wa ndoa yamewekewa alama, ni ya lazima. Kwa hiyo ikiwa utakubaliana nayo utarudia haya maneno. Ikiwa moyo wako unakutuma vinginevyo, basi hatuwezi kufungia ndoa mtu ambaye hayuko tayari. Sasa ninaanza. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi, unataja na majina yako,
dhidi yangu mimi Godfrey Filipo Ruzuye
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Ruth Doto Mbipi.
Amina. Bwana harusi hana kipingamizi. Ikitokea hapa akatajwa mtu mwingine, hapa tunaanza kutafuta watu ambao sasa wamesomea mambo ya si mambo gani. Utarudia maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Ruth Doto Mbipi
dhidi yangu mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Godfrey Filipo Ruzuye.
Amina. Amina. Hana kipingamizi. Nirudi kwako bwana harusi, utasikiliza maneno haya kama unakubaliana nayo, mwishoni utajibu kubaliani nayo, utakuwa umeturahisishia mchakato wa kurasimisha ndoa. Tutakula tu wali ulioandaliwa, maana njaa haiahirishwi. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Amina. Unakuja kwako bibi harusi, utasikiliza haya maneno na kama unakubaliana nayo, mwisho utajibu ndio, ninakubali. Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamuliwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Sasa kuna hekima ya kimwongozo ya kutaka baraka kwa wazazi. Yupi wa bibi harusi anayemtoa au mtu yote aliyeandaliwa anayemtoa binti huyu Ruthi haolewe? Kwa hiyo atasimama, atatueleza ana uhusiano wake na yeye na anamtoa aolewe na nani. Haya ni mambo tu ya tamaduni yaliyo katika miongozo. Kwa hiyo naona pasta amesimama, ambaye yeye ni mzazi, apewe maiki.
Ni baba mzazi wa Ruthi Doto Mbipi, nami ninatoa baraka zote na kukubaliana ya kwamba binti Ruthi Doto Mbipi aolewe kihalali na Godfrey Filipo Ruzuye katika mchana wa leo.
Mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti utakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupatia ahadi yangu.
Ikiwa una ahadi ya kumpa ambayo unaona ni njema tu kitamaduni, wewe mpatie. Ikiwa hauna pia ulazimishi. Ninakuja kwako bibi harusi, na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Ruth Doto Mbipi na kutoa wewe Godfrey Filipo Ruzuye
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo ninakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo ninakupa ahadi yangu.
Ikiwa una ahadi ya kumpa, patie. Ikiwa haipo, bado zoezi litaendelea. Sasa nataka tu niulize jamii au mkutano, katika hivyo viapo tulivyovisikia, ni nani ana wajibu wa kutunza mwenzake? Ha? Sasa kuna basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu wapendwa hao waliosimama mbele yetu, ndugu Godfrey na Ruth, wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Na katika mambo hayo wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa George Sabato Mazigo, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya sheria ya nchi inayosimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia leo katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Urambo, tarehe 2 mwezi wa 4 2023, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, nchi ya Tanzania, wapendwa hawa wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ni wewe uliye mwasisi wa ndoa, uliibuni bila ushauri wa binadamu. Ni wewe unayejua thamani na ubora uliomo katika ndoa. Kwa sababu hiyo, kwa vile watu hawa wamekuheshimu, wameliheshimu kanisa lako, wameheshimu jamii, wameheshimu nchi yetu ya Tanzania kupitia serikali inayosimamia taratibu za nchi, na hata wamewaheshimu wazazi wao. Tunaomba ndoa hii tuliyokuja kuishuhudia kati ya Godfrey na Ruth ikawe ni ndoa iliyojengwa kwako, ikawe ni ndoa iliyojaa baraka, ikawe ni ndoa ambayo wewe unapotazama ndoa bora zilizoko katika dunia hii, nayo iwe miongoni mwa ndoa inayokuwakilisha. Ukawajaze baraka katika mambo yao yote, wapatie mbaraka wa watoto wa kike na wa kiume, wapatie juhudi ya kufanya kazi, na katika kufanya kazi wabariki kwa kadiri ya mapenzi yako. Boresha uchumi wao, afya zao, na wapatie akili ya kuishi wakitambua ya kwamba ni wewe uliyewapatia ndoa.
Na uwepo wako na likatangaze utukufu wako. Tunakabidhi yote mikononi mwako. Nenda na kila mmoja wetu ukitushika mkono wako wa nguvu na ulinzi, maana tumeomba na kukuita katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi tuzingatie tangazo na maelekezo hayo tuliyopewa juu ya yanayofuata baada ya hapa. Watu wa mitambo, karibuni watu wanapotawanyika. Asante sana.
Kuwasindikiza maharusi wetu namna hiyo jamani, mnapendeza. Nimesikia huu muziki ni wa kwaya ya kanisa, sasa sikia wakiimba. Mtuimbie basi jamani, mkiwa hivyo. Mama sikusikii.
Za chuo bure, laini za Vodacom za chuo bure, laini za Tigo za chuo bure, laini za Halotel zipo pia. Tunarudisha laini zilizopotea, laini za Airtel zilizopotea, laini za Vodacom zilizopotea, laini za Tigo zilizopotea, laini za Halotel zilizopotea, zote tunarudisha. Pia tunarudisha namba, tunahakiki usajili, tunatafuta namba NIDA, tunakata laini, tunafungua PUK, tunabadilisha 3G kuwa 4G.
Ngoja subiri. Subiri kidogo.
Pokea ufungule matatizo yote ya laini yako. Ofa ofa, tunasajili laini za Airtel za chuo bure, laini za Vodacom za chuo bure.
Na eh?